Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo, karibu tena kwenye GPS Jumatatu nyingine hii. Tumerejea baada ya mapumziko ya weekend. Guys, mambo vipi? Niko na Ali pamoja na DJ Sma.
Yeah, tunamshukuru Mungu tumerudi tena, we are back again baada ya mapumziko ya weekend, na kama kawaida mambo yakosekanagi mapya.
Mambo ni mengi.
Alhamdulillah. Tunamshukuru Mungu aisee. Mungu ni mwema.
Guys, nataka kwenye intro tuongelee harusi ya East Africa. Umeona? I mean sherehe sio harusi, harusi bado. Ilikuwa ni mahari, process za kwanza baina ya binti wa Ruto, Charlene Ruto, ambaye amechumbiwa na Tanzania mwenzetu Isaya Yunge. Sasa bana, hii story ni kubwa sana bana. Unajua nimeangalia hapa kwenye history na nimegundua kwamba tukio kama hili kuwahi kutokea limetokea kwa rais mmoja tu barani Afrika. Ni mtoto wa rais wa Angola, Isabel dos Santos, ambaye aliolewa na Mkongo anaitwa Sindika Dokolo. Ilikuwa ni mwaka 2002, lakini huyu mfanyabiashara wa Kongo alikwisha fariki. Lakini so unaona kwamba ni moja kati ya yale matukio ambayo ni rare kutokea kwamba mtoto wa rais ama familia ya rais anaolewa na mtu wa nchi nyingine. Ndio maana hii story imekuwa kubwa sana East Africa kuanzia ile Jumamosi. Jumamosi ndio ilikuwa tarehe 8, okay, kuanzia Jumamosi. Na Isaya bwana ni Isaya ambaye ni kijana ambaye amepambana. Unajua wale ambao wamekulia kwenye familia za tuseme za kimaskini, kachunga ng'ombe. Nilifanya naye interview ambayo nilimeiweka tena na shangaa iko very relevant, sasa hivi na 100,000 views kwa sababu watu wanapenda sana story yake. Nilifanya naye mahojiano, ilikuwa ni mwaka 2019 wakati yuko na ile Soma app na teknolojia alizokuwa anazizindua na vitu kama hivyo. Lakini ulikuwa ukiongea na huyu jamaa unaona ambavyo ana vision, yani ni mtu ambaye yuko very focused na future. Kwa hiyo unaweza ukaelewa ni kwa nini binti kama Charlene ameweza kumuelewa. Na nilikuwa naongea na Baby Sky namwambiaje, unajua ni mara unakutana vipi na mtoto wa rais mpaka mkaanzisha uhusiano? It's very rare, eh?
Hiyo mimi mwenyewe nimejifikiria nikasema, nikawa nawaza cha kwanza, huyu jamaa hii connection kaipata wapi? Lakini ukiingia mara kaenda kwa Malkia Elizabeth, unaona ameshikana naye mikono, mara unamkuta yani watu psycho ambayo alikuwa anakutana nayo, nadhani deliberately. Unajua Kaka Sky, mimi nimegundua hapa Dar es Salaam, I mean duniani kwa ujumla, popote pale, connection ni mazingira unayotaka wewe. Ukipendelea kukaa mazingira fulani utapata aina ya watu hao. Ukipendelea kukaa maeneo fulani utakutana na aina ya psycho fulani. Na somo moja tu kubwa la kuweza ku network ama kukutana na watu kama jamaa alivyoweza, hiyo ni networking ni akili ya ziada ambayo mtu anayo. Sasa alichokifanya jamaa ni ama the way ambavyo alikuwa anatengeneza network zake ni namna ambayo unaweza ukasema ni mtu ambaye unaona anavyopanda hatua zake na nini. Kwa hiyo somo ambalo nataka niseme ni kwamba hata hapa Dar es Salaam ukipenda kwenda maeneo ambayo labda ni let's say labda migahawa fulani ambao bajeti yake sio hata kubwa, labda ya mamilioni, lakini watu wanaogopa tu, utakutana na watu ambao ni wa hadhi hiyo. Ukipenda kwenda kujiweka kwenye maeneo ya loko, maeneo ambayo ni ya chini, utakutana na aina ya watu wa hadhi hiyo. Simaanishi kwamba sio maeneo ya kwenda, hapana. Ni maeneo ya kwenda, lakini unapojenga network lazima ujichanganye, lazima uangalie maeneo gani unaenda, lazima uangalie sehemu gani unafanyaje, unaenda unajiposition. Kwa hiyo nadhani jamaa ni master katika hilo eneo na imeweza kumsaidia mpaka kufikia hapo alipofikia, ambayo ni moja ya skills za muhimu sana kwa mpambanaji yoyote, kwa kijana yoyote ambaye anataka kufika mbali. Lazima ujue unatengeneza vipi mitandao yako, aina gani ya watu ambao unakutana nao, au watu ambao unakutana nao wana mchango gani au wanakuongezea kitu gani katika maisha. Yeah.
Sasa kwa kuonyesha kwamba kwa nini nimesema kwamba ni rare kwa mtu, tena mtu wa kawaida. Unajua at least ungesikia kwamba ni mtoto wa mfanyabiashara maarufu Tanzania. Hapana, ni mtu tu ametoka Magu Nyanguge kule, kasoma shule zetu hizi, kamaliza IFM, kapambana.
Sasa Rais Ruto, hii video nitawawekea wana SnS wataisikiliza vizuri zaidi, lakini nataka usikie, nyie msikie ambapo Ruto anamwongelea Isaya na ujasiri wake.
God in his own way, at his own time, has brought Isaiah to our family. And Isaiah, I want to tell you, you are welcome to this family. You will be a son in this family. And your family will be our family. Sisi wote tutatembea safari hiyo. Nakuheshimu sana Bwana Isaya kwa sababu wewe ni mtu jasiri. Sio wengi wanaweza kufika mahali wewe umefika. Katika familia hii kuna mambo mengi. Askari ni wengi, eh? Watu wakorofi ni wengi. Vile ulivyopenya ni kumaanisha wewe ni mtu jasiri, na mimi nakusambia pongezi, na safari hiyo mtaenda mbali.
So Rais Ruto anasema vile ambavyo Isaya amepenya, maana hii ni familia, unapenyaje?
Amepenya.
Yani unakutana vipi na binti yangu?
Wewe mtoto wa rais.
Yani I have no idea umewezaje kuingia mpaka.
Yeah.
Yes.
Mtoto wa rais, najua Sma hapo atapagusia vizuri. Mtoto wa rais ana ulinzi mkubwa, kumbuka. Mtoto wa rais ana ulinzi mkubwa, ndio yeye anavyosema kwamba askari ni wengi, wakorofi ni wengi, ila ulivopenya yani inafikirisha sana, inaumiza sana akili.
Yeah. Yeah.
So nadhani hapo ndo nimwache Sma naye achangie kidogo.
Sawa.
Mimi ya taarifa nimekutana nazo mitandaoni. Of course it's a very big event ambayo imetrend sana, ila sikupata nafasi ya kuifuatilia kwa ukaribu. Umesema tarehe 8, tarehe 8 mimi ndo nilikuwa niko Zanzibar juzi Jumamosi, nimeenda asubuhi nikarudi jioni, na nilivyorudi kuna project moja, kuna kitabu kimoja nakisoma kinanitafuna kidogo muda, lakini ni taarifa ambayo nimekutana nayo, kwa hiyo sina uelewa ndani, lakini hiyo background uliyoitoa na hicho alichokisema hapo Ruto, mimi kinanitosha kwa sababu kwanza kuolewa na mtu wa nchi ya nje, huyo ni sitting president, ni rais ambaye yuko madarakani. Ruto kagusia kwamba kupenya mpaka unamfikia mtoto wangu, kwamba of course amezungukwa na ulinzi kama alivyosema Ali, hiyo ya kwanza mpaka unamfikia yeye, hiyo ni layer ya kwanza and that's the easiest part. The part ambayo iko complicated ni kwamba mnapoanza mahusiano ambayo yako serious, alafu wewe ni raia wa nchi ya nje pale, kikosi cha usalama kinafanya kazi ya ziada, kinaanza kufanya due diligence. Kwenye intelijensia kuna kitu kinaitwa honey trapping. Honey trapping ni pale ambapo unatumia mapenzi kumtrap au kumuingiza kwenye mtego mtu ambaye ana value wa nchi ya pili, either awe ni jasusi, either awe ni mtu ambaye ana information ya muhimu, kutumia mapenzi ili kuweza kuextract information kutoka kwake. Kwa hiyo hapo wana intelijensia wa Kenya watakuwa wamemscan inside out. Huyu je, ni jasusi wa Kitanzania? Je, katumwa? Je, yukoje? Familia yake ikoje? Kwa hiyo wamemscan inside out mpaka ameridhishwa. Na I can tell haikuwa rahisi, kwa sababu kitendo cha rais kusema nimekuheshimu, ujue there is no shortcut ya heshima. Hicho ni kitu people have to learn. Heshima is earned. Moja ya vitu vichache kabisa ambavyo huwezi ukanunua hata uwe bilionea, hata uwe ni powerful, is respect. Respect is only earned. Respect huwa inapatikana kwa kuifanyia kazi. Kwa hiyo you have earned my respect, umepata heshima yangu kwamba huku tumeshafanya vetting ya na kila kitu mpaka amepita. Kwa hiyo big up kwake kwa taarifa ambayo pia nimeisikia ambayo ameitaja Ali na vitu kama hivyo, sehemu ambazo amezipita. Ni mtu ambaye alikuwa he knows what he was doing. Sidhani kama ni bahati mbaya.
Hivi unajua kuna mtu huwa anasema kabisa, mimi nataka nije namjua mtu mmoja ambaye alimuoa mmoja katika watoto wa familia ya Mwinyi. Sasa back then anasema kabisa, mimi nilishaeka nadhiri tangia mwanzo, nataka nioe mtoto wa rais, and akafanya kila kinachofanyika mpaka akaja kuoa. Kwa hiyo huyu is someone who was, kama hivyo alivyosema Ali, mimi sijakutana hizo, kakutana na Malkia Elizabeth, it's not bahati mbaya, kakutana na watu wakubwa wakubwa, he's very smart, na kama unavyosema uliongea naye ukafahamiana naye. Kwa hiyo that's a different level of manifestation na uwezo wa kupenya na kujiposition, lakini sio positioning, your talk, uwezo wako wa kuongea unatakiwa, your talking skills have to be very high. Yani ni hao ni aina ya watu ambaye ukimpa nafasi ya kuongea na wewe lazima akucapture.
Sasa smart kama umejua, yani Isaya kwenye kupitch ideas, tena kupitch big ideas kwa Wachina, kwa watu wa nje, sijawahi kuona mtu mwenye uwezo mkubwa kama huyu jamaa, ndugu yangu. He is very good, I'm telling you. Kwenye interview yangu niliyofanya naye alinieleza huo ujuzi ameupata wapi.
Yani
Aliupata kwa Mhindi mmoja wakati ndo ameanza, alikuwa naye jamaa kama right hand wake. Kwa hiyo jamaa anasema alikuwa akienda kwenye kupitch ideas kwenye serikali wapi, anasema alipokuwa akifunga laptop yake hivi hakuna mtu anayechomoa mzee. Sasa amejifunza kutoka kwa yule jamaa. Kwa hata yeye ukimsikiliza dakika 2 ukikaa naye una invest kwa idea yake.
Nashukuru Mungu kwa sababu mimi sijawahi kumsikia hata akiongea neno moja, lakini kichwani najua kwamba kutokana na hiyo, yani wewe na Ali mlichokisema, analysis yangu kwamba ukishaweza kumkaribia malkia, umeweza kumkaribia si nani wa UN, umeweza kuwa na nini, those are people ambao the moment umempa nafasi ya kumsikiliza, you are done. Alafu that kind of skill, sasa hii ndo kitu ambacho unatakiwa ujue. That kind of skill huwezi ukafungua kitabu ukasoma, you have to be under mentor. Yani level hiyo kwa mtu wa kawaida unaweza ukasoma ukagain something, ila angalia the best people in certain areas, they were under a certain mentor. Lazima uwe chini ya mtu, yani anakumentor hapo umepatia, hapo umepotea, anakupiga msasa mpaka unakuja unanyooka. Sisi wakati tunasoma, mmoja wa walimu wetu alikuwa na usemi mmoja, yule ambaye mwalimu wake ni vitabu, makosa yake ni mengi kuliko anavyopatia. Kuna mtu ambaye anasoma sana, lakini ukisoma sana bila chini ya kuwa na mentor, lazima kuna vitu utavimisinterpret, kuna vitu utakosea. Unaweza kukuta pia sometimes kuna kosa kwenye chapisho la uandishi lile, wewe ukalichukua ndivyo hivyo, ila unapokuwa chini ya mentor amekaa. Mi nashukuru Mungu nilipataga nafasi ya kuwa chini ya Ruge, na Ruge alinipa nafasi mara moja, niliongea naye kikao kimoja, since then akanichukua na nikafanya naye kazi, ila ninakumbuka figisu figisu pia nilizokutana nazo pale, yani sio mchezo yani. Kwa hiyo na pia katika kusoma kwangu nishaikutana na mtu ambaye naweza sijui hata nimweke level gani, na huyo ndo nilijifunza sana kwake mambo ya saikolojia na kusoma watu na jinsi ya kuanalyze, jinsi ya kuprocess information, sio tu kwenye kusoma kwenye vitabu, ila nilichojifunza kwamba kama yani wewe ndo umeelezea exactly, alikuwa yuko chini ya master akajifunza
Yeah, master noma sana.
master mnoma. Kwa hiyo big up kwake. Mimi kusema kweli I'm happy katuheshimisha. Kwa hiyo hapa kwa ndugu zetu wa Kenya tumewapiga bao moja bila.
Sasa kitu kingine interesting sasa kwenye hii, kabla tujaenda kwa Kenya. Unajua Isaya Yunge ni Msukuma wa Magu. Kwa hiyo yes, sasa kuna hiyo pride ya Wasukuma ukiangalia kwenye hii conversation yote, kwa sababu unajua uzuri ni kwamba Tanzania hatuna ukabila, lakini kila mmoja anajivunia kabila lake, anapenda, unajua.
Msukuma mwenzetu.
Lakini sasa kwa sababu Wasukuma unajua wako, nadhani ndio kabila lenye watu wengi, yani kwa sababu wako Mwanza, wako Shinyanga, wako Tabora, Simiyu.
Yes.
Kwa hiyo ni kabila liko kwenye mikoa mingi sana. Kwa hiyo kuna hiyo pride ya Wasukuma sasa hivi, hata ukipita kwenye comment ya binti yake ameweka pale, amesema nafurahi kwamba nimeolewa na mwanaume kutoka Mwanza, Tanzania, sijui nini.
Inasemwa statistics.
So Wasukuma wamejaa pale, yani unaona karibu wifi, karibu Mwanza. Unajua kuna hiyo pride pia na kujivunia. Na kuna video moja ameposti mwenyewe, Rostam Aziz alikuwa anampa nasaha, lakini akamwambia kwa Kisukuma pia.
Zogo. Akamwita akamwambia Zogo, yani njoo.
Nilidhani niliponunua Nation Media Group nilikuwa nimefanya kazi kubwa sana, lakini leo nilivyomwona kijana Isaya anakuja kumwoa mtoto wa rais, nikasema kanipiku huyu. Ubebe Sogo Wasukuma mbeho bebe, huyu mtoto wa rais Kigashe Chiza, Kigashe Chiza ulikwa kaweja sana. Mheshimiwa Rais, nimempa ujumbe, atamweleza mtoto wako wakifika nyumbani.
Inasemwa kwamba katika kila watu sita ama kila watu yani katika watu 10 watu watano ni Wasukuma. Yani takwimu inasema hivyo kwamba
Hiyo ni 50% hiyo.
ni, no, katika kila ya ni, no ya ni almost na ndili ilikopo figure ilikopo inasema kuna Wasukuma milioni ngapi? Ilikuwa inasema kuna Wasukuma milioni kama 30 kwenye ile sensa iliyopita. Kwa hiyo katika kila watu 10
Kai tusaidie kwenye nani utuchekie hapo.
Sidhani kama itatupa nani sahihi, itatupotosha najua.
Milioni 30. Milioni 30 ni nusu ya Watanzania ambao ni milioni 60. Kwa
50 haifiki.
sababu kama ni moja kati ya ni tano kati ya 10, that's 50%. Na kama Wasukuma wako milioni 30, that's almost, if you round up to the nearest 10, that's almost 50% ya watu ambao si tuko ngapi?
Hayo ni makadirio, lakini sio kwamba ndio ilivyo.
Milioni 65.
Ni makadirio ya, ni makadirio.
Makadirio.
Naona ni namba kubwa sana.
Ila sasa huyo binti
Ila ni wengi. Ila kama ulivyosema Kaskai ni wengi kwa sababu ukichukulia Mwanza, ukaja ukachukulia Katavi, Mpanda hiyo, ukachukulia Shinyanga, ukachukulia Geita, ukachukulia Tabora penyewe imegawana, Bunda,
Unajua hata Mara, Bunda ile, yes, Bunda Wasukuma wengi sana, yeah.
Maswa hiyo, Tabora, wako sehemu nyingi.
Yeah.
Na wameanza kumigrate sasa hivi hadi Morogoro huko unakuta
Si ndio
mimi
wapo
ulikutana nao wewe Sma?
niliwakuta kama unaenda Sumbawanga kuna ziwa lile, ziwa Rukwa, sio Lake Rukwa, sio wapi kule, ndo nimewakuta wanavaa kama Wamasai fulani hivi.
huko
Yeah.
Nimewakuta mpaka kule na Morogoro pia nimesikia wapo. Ila huyo binti akitaka kuenjoy aende Mwanza au mikoa hiyo, mapokezi atakayoyapata aise ataenjoy sana, yani jinsi Wasukuma watakavyompokea mkwe wao, ataenjoy sana aise.
Sasa utani mwingine ni kwamba Wasukuma baada ya Katoro naona mmehamia Kenya.
Alafu kuna kitu ambacho ni understated, watu ndo sasa hivi inabidi wakifahamu pia. Mimi nilivyokuwa nafanya fanya project zangu za vijijini, niligundua kwamba kuna dunia ya Wasukuma, yani wana dunia yao, wana wasanii wao, wana miziki, yani wana miziki yao, yani ule mziki ambao nyewe mnauona huku umeshapitwa na wakati, kule unaweza ukawa na trend.
Yeah. Yeah, kabisa kule ndo hit.
Wana wasanii wao, watu kama kina Bestinaso, wewe unaweza ukaona kama huku mjini hawana issue, ila wale jamaa wanapiga sana hela, yani chakatu chaka ni unaweza ukasema ni Wasukuma. Kwa hiyo wale kitu hata kama huku hakina na nilikule wanapiga hela.
Yeah.
Ndio maana sasa hivi juzi nilikuwa naongea na mzee, kawa anasema wasanii wa Kisukuma sasa hivi wana hela kweli kweli. Kuna wasanii wanaitwa kina Nelemi, yani wana hela kuliko wasanii wa Bongo Flava. Kwa hiyo wale jamaa wana dunia yao yani ya pekee yao.
Yaani maana yake ni kwamba kwa sababu mimi huo mfano nimeuona juzi nilipo kwenda kwenye ile kikao cha familia, hatukufanya GPS kama wiki.
Kwa hiyo pia
Yes.
So nilienda Nzega, kwetu ni Nzega. Nyimbo zilizokuwa zinapigwa tangu nimeenda ni za hao wasanii wa Kisukuma wale. Yaani nikawa nashangaa, hawa jamaa wako kwenye dunia gani? Yaani hakuna sijui Diamond, si Alikiba, hakuna.
Hamna.
Ni wale wale, yani ni wasanii wale wa Kisukuma, afu nyimbo zao kama zinafanana zote, the same melodies, lakini wanawapenda balaa.
Hamna.
Sasa maana yake ni kwamba kama kuna mtu akagundua hiyo, akafungua record label, afu ana hela akaweza kuwa brand yao akawawekeza kule, atakuwa tajiri sana.
Wana hela. Ya, kwa sababu kuna jamaa huyo ndo namsikiaga Mbasha Studio, yani utasikia Mbasha Studio kwenye nyimbo zao.
Nyimbo nyingi jamaa ameshika, eh?
Huyo ndo Alafu kuna mtu kama Mwanakangwa. Wewe Mwanakangwa hata ukifuatilia dau lake, hela ambayo Mwanakangwa utaona kamuimba mtu fulani, yani yule Ntemio Mabala. Utaona kamuimba mtu fulani. Pale hela aliyokula sio eti sijui 500,000, sijui 600,000, hapo amekula hela yani kutoka kwa tajiri mkubwa kabisa wa Kisukuma, na matajiri hao ni wengi sana huko vijijini. Umeona? Kwa hiyo wale jamaa wana dunia yao, wana ekonomi yao ambayo sasa hivi ndo watu wanaanza kushtuka, sijui wanavyoona Katoro, sijui wanavyoona wapi, lakini sisi tulishaiona muda huu ndo kama ina pop up. Watu wanaona, he, hao jamaa ndo wako hivi. Kuna watu huko unaona kijijini unaambiwa na ng'ombe 5,000, alafu alikuwaga analala tu kwenye zizi, analala hivi, lakini wale ng'ombe sasa hivi watu wameamua wanauza ng'ombe, wanauza mazao, wanajenga. Unakuta kuna jengo limejengwa kijijini mpaka unajiuliza hii hela imetoka wapi? Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho kimeibuka, na kama alivyosema Sma, kama huyu ataenda kule, Wasukuma wana asili pia ya kupenda sifa.
Yeah.
Yaani hiyo haina ubishi. Ukitaka ujue anapenda sifa, nenda mnadani. Mtu ameuza ng'ombe, kauza, akishamaliza tu ile kuuza ng'ombe, kauza ng'ombe wake 20, ng'ombe wake wa nani, hela ambayo ataitumia hapo mpaka aje arudi nyumbani. Anaweza akarudi nyumbani hana kitu. Unaona minada mingi ya ng'ombe Tanzania inatokea wapi? Ipo Usukumani. Hapo unasemea Nzega, kuna Ndala pale, kuna mnada mkubwa sana.
Yeah.
Minada mingi sana iko huko, ndo inaleta huko. Kwa hiyo nadhani ameoa kwenye familia kubwa sana, inabidi hata sisi wakiona tuwaambie wa Kenya kwamba wameoa kwenye kabila kubwa sana, moja ya makabila makubwa Tanzania, yana rekodi ya kuwa na ukarimu. Wasukuma, mimi mwenyewe ni Msukuma. Mzee wangu asili yake ni Chato huko Geita. Kwa hiyo Chato Geita huko Katoro watu wanavyosema, sie ndo vichaka vyetu hivyo. Kwa hiyo sisi tuwapongeze tu kwa kuingia kwenye familia yetu hiyo.
Alafu umenikumbusha kwenye hiyo kuna culture. Mnafahamu sungwi zile?
Yeah.
Yaani nimetaja nimezimisi sana.
Sungu nazifahamu vizuri.
Huku mjini hazipo. Nakumbuka sisi wakati ndo tuko tunasoma pale, tulikuwa tunakula kule, kuna culture yao. Ugali wa muogo ule wakati tuko kule, umeona? Kuna hizo kuna wakati nasoma mimi kwa mama ilikuwa ni mtaa wa Rufiji, kwa baba mtaa wa Uhuru. Primary nimesoma Nyanza. Kuna mzee mmoja alikuwa anauza chapati mpaka leo sijui ni chapati, sio chapati, maembe, sikumbuki ni maembe yani breed gani. Alikuwa mwenye anaita maembe chapati. Akikatiza kwenye mtaa, yani hajamaliza ule mtaa maembe alikuwa ameisha. Kipengine nanunua shilingi 50 50, maembe chapati, maembe. ISSA kula maembe matamu kama yale pale. Kwa hiyo nimependa sana nani alivyosema kwamba it's true culture ya Mwanza ina nani yake.
Yeah.
Kuna kiki msimu wa uwindaji ule kishafika mwezi wa saba wangapi wangapi ule watu wanaenda kuwinda kule, mnakula manyama ya pori kule. Kwa hiyo alichokisema Alice wa Kenya kwanza, sisi tunahitaji tunakuwaje sisi tunahitaji ambao tumeenda kuoa kule. Kwa hiyo watuheshimu, tumeenda kuchukua mke kule, alafu ni kabila kubwa, kwa hiyo wawe na amani.
Yeah.
Mimi ninachotamani
Ila kuna haters wengi, kuna haters wengi.
Ah,
Nawaambia Sma akiwa anamalizia, kuna haters wengi, wengi hawajapenda.
mimi ninachotamani yule binti aje Mwanza basi, yani hiyo itakuwa bonge ya yani waone mziki atakavyopokelewa Mwanza.
lazima aende, lazima Magu aende.
Kweli kweli. Ya, na Isa, na ni mshauri tu pia Mr. Isaya kama anafuatilia, jitahidi, yani isiwe kinyonge. Yani kitu iandaliwe vizuri, culture ionekane, isiwe kinyonge kama ambavyo wamefanya kwao. Culture ya Kisukuma ni one of the richest in Tanzania. Yani moja ya culture ambazo ziko, yani ni tajiri Tanzania, huwezi ukaacha culture ya Kisukuma. Sote tunalifahamu hilo. Kwa hiyo asifanye iwe kinyonge kama ambavyo wameifanya kwao kule. Kwa hiyo huku bwana asituaibishe. Tunajua sisi watu mambo ya Katoro.
Ali ulivyosema, hebu imagine sisi si watu na utamaduni ule mchango. Hebu imagine nasema jamani, Wasukuma namba hii hapa, Hebu kila mtu apige dole. Hebu fikiria matajiri wa Mwanza watakavyoamua kuonyesha heshima.
Balaa, itakuwa balaa. Watamheshimisha.
Itakuwa balaa.
Just imagine, I say.
Mtoto wa rais tena. Mtoto wa rais tena. Watu wanapenda sifa. Mimi najua Wasukuma. Watu wasemaga Wahaya, lakini Wasukuma miongoni mwa makabila yanayopenda sifa. Mimi najua Wasukuma. Hiyo watu watatoa kwenye comment hapo. Kwa hiyo watu wasubiri tu, yani kama unavyosema ikisemwa iwekwe hivyo. Watu wanataka unyonge. Mtoto wa rais tena, hawa Tanzania tutaki tuaibike. Na issue tena ishaingia tena Tanzania Kenya. Kama unavyojua kuna naki.
Ishakuwa issue ya mataifa mawili, yani sio swala dogo hili.
Kama unavyojua wenzetu huwa kuna namna wanatutafuta tuteleze tu. Sasa watu hawataka unyonge tena, sio Wasukuma, hata wasiokuwa Wasukuma. Yaani hawataka unyonge.
Na Wasukuma hawezi kukubali. Wasukuma hawezi kukubali.
Hili ni swala la kitaifa sasa hivi.
Kwamba hili sasa ni swala la kupambania heshima ya taifa, kwa sababu kwa Kenya kwanza wanatusema kwamba inakuwaje yani Mtanzania, yani aje aoe hapa Mtanzania kutoka huko kote anaoaje Mtanzania kwetu. Kwa hiyo wameona yani kwamba wanaume wameisha wao wengi kama hawajaelewa nini kimetokea, lakini bwana Isaya ametuheshimisha bwana, kijana wa Kitanzania. Kwanza kitu inabidi kaka Sky watu wajue, no one gave a unajua hamna hata mtu alikuwa anamfahamu Isaya. Tunajua influencers wengi ambao wamekuwa wanaongelea, actually anafahamika, lakini sio kwa ukubwa ule ambao kama mwenyewe umesema labda wangetegemea mtoto wa waziri, au tunajua wale mainfluencer ambao wanaongea, lakini yani ni jamaa ambaye alichokifanya ndo watu wameanza kujiuliza, ukawezaje? Ndo hata ameingia kwenye spotlight, kila mtu sasa hivi anataka kujua zaidi kuhusu bwana Isaya. Wengi wanashangaa, wanaona kumbe jamaa amefanya hivi. Wengi wameshangaa sana.
Yeah, kabisa. Na hiyo sasa si ni harusi yenyewe si itakuwaje? Yani itakuwa sijui. Yani picheni ilikuwa sio harusi kaka.
Kwani hiyo haikuwa harusi au ilikuwa ni nini ile? Ile ilikuwa ni nini?
Hiyo ilikuwa ni wa makubaliano ya mahari tu.
Engagement.
Mimi kajua ndo harusi kabisa.
Harusi bado kaka. Bado send off ya imagine send off. Bado ambao wa upande wa baba rais ndo ataisimamia. Bado harusi kaka. Shughuli itakuwa nzito.
Hiyo shughuli nzito hiyo.
Hapa kuna wasanii wanakula shavu, mimi nawaona kabisa hapa kwenye akili yangu.
Lazima, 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 lazima.
Watanzania wapo ambao watakula hapo cheki zitasoma hapo, yani cheki za kutosha. Unajua hivyo ndo vitu watu wanaponeaga, kama ile harusi ya India ya bilionea Ambani, hizo ndo watu wanaponeaga.
Yeah.
Hebu vuta picha kwenye show kama hiyo, afu kaalikwa Dudu Baya anapewa mic.
Hapana bwana.
Hiyo corporate hiyo. Hiyo ngumu kidogo. Yeah.
Lakini watapata tu wale A-list, Diamond, Ali au Sauti Sol kwa Kenya. Itakuwa shughuli kubwa, itakuwa shughuli kubwa, marais watahudhuria, itakuwa hivyo yani.
Of course.
Yeah.
Kwa sababu hapo either we like it or not, kuna mtoto wa rais, kwa hiyo kuna protocol pia za kiulinzi lazima zitahusika pande zote mbili, so itakuwa it will be something very big and complex yani.
Yaani hata Isaya mwenyewe sasa hivi ameshaanza kulindwa, lazima ujue hilo sana. Yaani hata huyo Isaya, yani kwa hatua aliofikia tayari unaingia automatically kwenye ulinzi, kwa sababu ameshakuwa ni person of interest POV.
Yes.
Yaani tayari kuna watu wanaweza kataka kumdhuru, kufanya hivi. Kwa hiyo tayari kuna namna Isaya sasa hivi analindwa, tayari kuna anafuatiliwa kwa sababu tayari ni mwanafamilia wa rais, obvious. Sio tena mwenzetu huyo, sio mtu wa kawaida tena bwana Isaya.
Yeah.
Yeah.
Sawa, so hiyo haikuwa tu chombeza, hiyo ilikuwa ni part ya GPS kabisa. Nilisema lazima tuongelee hii kwa sababu unafahamu kwamba hii ni story kubwa mno, na kadri inavyoenda watu wanataka kumjua huyu ni nani, unajua. So tutaendelea kukuletea pale ambapo hatua kubwa zaidi itakapo fikiwa. Na kuletea habari njema tena hii kutoka Sun King kuhusiana na Home Plus Max. Huu hapa ni mtambo unaozalisha umeme wa sola ambao utakuwashia TV ndani, ukitaka kuchaji simu, electronics tofauti tofauti kama vile kompyuta, laptops na vitu vingine, lakini ukikupa taa hizi tubelights 4 ambazo zinakuja pamoja na mtambo huu. Na shaka ondoa kuhusiana na mafundi, namba unazoziona hapo zipige, agiza mzigo wako, ukija na mafundi wanakuja kukufungia popote pale ulipo. Hiki ni kitu kizuri sana kwa wewe ambaye upo katika maeneo ambayo umeme bado unasumbua ama haupo kabisa, maeneo ya vijijini na vitu kama hivyo, ama kama unataka kumnunulia ndugu yako, mjomba, shangazi, babu, bibi, basi Home Plus Max ni zawadi nzuri sana. Na uzuri ni kwamba Unaweza ukawa unalipia kidogo kidogo, sio lazima ulipe cash kama unahitaji kufanya installment, na unaweza kuwa unalipa kuanzia shilingi 2,300 kila siku wakati ukiendelea kuitumia mpaka utakapomaliza installment zote. So namba unazoziona kwenye screen, piga, agiza mtambo wako na mfurahishe ndugu yako, ama jiwekee nishati mbadala nyumbani kwako. Baada ya kuzungumza kuhusu shughuli kubwa hiyo ya Mtanzania mwenzetu Isaya Yunge ambaye amemchumbia mtoto wa Rais Ruto Charlene, tuingie kwenye hii jambo jingine kubwa ambapo Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekataa mpango wa vipengele 15 vya Rais wa Marekani Donald Trump kuhusu Gaza, akisisitiza kuwa jeshi la Israel halitaondoka katika eneo hilo hadi Hamas itakapokuwa imepokonywa silaha kikamilifu na kwa namna inayoweza kuthibitishwa. Akizungumza katika kikao cha baraza la mawaziri Jumapili, Netanyahu alisema Israel inakataa waraka wa vipengele 15, akiongeza kuwa hakutakuwa na hatua yoyote ya kuondoa vikosi vya Israel kabla ya Hamas kuondolewa uwezo wake wa kijeshi. Kauli hiyo imeongeza changamoto kwa mpango wa Trump unaolenga kufikia suluhisho la muda mrefu Gaza. Mwezi uliopita Board of Peace bodi ya amani iliyoanzishwa chini ya mpango huo ilitangaza kuwa makubaliano yamefikiwa kuhusu upokonyaji kamili wa silaha wa Hamas na makundi mengine ya silaha. Hata hivyo, Hamas imeweka msimamo kwamba kukabidhi silaha zake nzito kutategemea Israel kusitisha mashambulizi yote na kuondoa vikosi vyake Gaza. Afisa wa Hamas amesisitiza kuwa kundi hilo bado limejidhatiti kutekeleza makubaliano na liko tayari kushiriki kwa umakini katika utekelezaji wa mpango huo. Hapo ndipo mvutano mkubwa ulipo. Israel inataka Hamas ipokonywe silaha kwanza, huku Hamas ikitaka Israel iondoke Gaza kama sehemu ya mchakato huo. Netanyahu amesema Israel inaendelea kujadiliana na Marekani kuhusu namna ya kusonga mbele, lakini akaweka wazi kuwa si mapendekezo yoyote ya Washington yatakayokubaliwa. Wana mawazo, baadhi yake yanakubalika kwetu na mengine hayakubaliki, na tunajua namna ya kusimamia msimamo yetu katika masuala haya, alisema Netanyahu. Nikolai Mladenov, mwanadiplomasia mwandamizi mwenye jukumu la kusaidia utekelezaji wa mpango wa Trump, amesema Israel imeomba kuupa mchakato nafasi, akisisitiza kuwa mpango huo ndiyo njia pekee inayoweza kuzuia kurudiwa kwa shambulizi la Hamas la Oktoba 7 mwaka 2023. Kwa mujibu wa Mladenov, mchakato uliopendekezwa umeundwa kwa hatua zinazoweza kuthibitishwa na kusimamishwa endapo masharti hayatatekelezwa. Pia amesema Israel haitolazimika kuondoa vikosi vyake kabla ya kuthibitishwa kuwa Hamas imeanza kuchukua hatua halisi ya kujiondoa katika silaha. Mvutano huo unakuja wakati Netanyahu akikabiliwa pia na shinikizo kutoka kwa washirika wa mrengo wa kulia katika serikali yake. Waziri wa usalama wa taifa Itamar Ben-Gvir tayari ameutaja mpango huo kuwa haukubaliki na kutaka serikali kupiga kura upya. Vita vya Gaza vilianza baada ya shambulizi lililoongozwa na Hamas kusini mwa Israel Oktoba 7 mwaka 2023 lililosababisha takriban watu 1200 kuuawa na wengine 251 kuchukuliwa mateka. Israel ilijibu kwa kuanzisha operesheni kubwa ya kijeshi Gaza ambako zaidi ya watu 73,000 wameuawa kwa mujibu wa Wizara ya Afya eneo hilo. Umoja wa Mataifa unasema takriban watu milioni 1.9 sawa na asilimia 90 ya wakazi wa Gaza wamewahi kulazimika kuhama makazi yao tangu vita vilipoanza. Sawa, sasa tuanze na Ali. Ali, unaniambia unataka una ratiba nyingine baada ya hapa, kwa hiyo utatuacha baada ya mchango wako, alafu tutabaki na Sma kumalizia. Tuendelee.
Ya, kwanza kabisa inabidi tufahamu kwamba huyu ndio Bwana Netanyahu. Yaani sifa yake kubwa ambayo amejijengea muda mrefu pale nchini Israel ni sifa ya kuwa na misimamo mikali. Unajua, ili uwe waziri mkuu wa Israel inategemea wewe utakuwa waziri mkuu wa aina gani. Wako mawaziri wakuu wengi sana tumewahi kusema kina kuanzia kwa Golda Meir, utakuja kwa Sharon, Ariel Sharon, utakuja kwa Yitzhak Rabin, utakuja kwa yeye Bwana Benjamin Netanyahu, lakini pia utakuja kwa mtu kama Ehud Olmert ambaye tunafahamu aliweza kutumbuliwa. Kwa hiyo kiti cha waziri mkuu Israel sio chepesi. Wengi walikuwepo na waliokuwa wana hali mbaya Israel, yani wengi ambao walitumbuliwa pale nchini Israel ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine walishindwa kulihendo swala la Palestina, swala ambalo linahusiana na Palestina. Kwa hiyo ili Uwe waziri mkuu ambaye utadumu katika kuitawala Israel vizuri, lazima wewe uwe una misimamo mikali, lazima uwe una misimamo mikali ya kupokonya ardhi. Kumbuka sheria zote za kimataifa haziruhusu upokonyaji wa ardhi wa nchi ya Israel. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia kwa muda mrefu sana, waziri mkuu ambaye anaonekana ni imara wa Israel ameweza kusurvive muda mrefu kwa sababu ya misimamo mikali. Na misimamo hiyo mikali ndio ambayo tunaiona kwa Bwana Netanyahu. Sio kama anafanya hivyo anapenda, ni kwa sababu ni lazima afanye hivyo ili aendelee kusalia madarakani. Ni lazima aonyeshe misimamo hiyo ili aweze kuaminiwa zaidi. Kama sasa hivi tunaenda kwenye uchaguzi wa mwezi Novemba, lazima aonyeshe hii misimamo mikali ili aende kumbuka kwanza chama cha Likud, chama ambacho ndio cha Netanyahu, hakikuwa na majority. Kwa hiyo ilibidi kiungane na kina Smotrich, ilibidi kiungane na kina Ben Gvir ili kupata ile idadi ambayo itafanya waweze kuunda serikali ama kuzalisha ule umoja wa serikali. Na unaona mtu kama Bezalel Smotrich tayari alipewa wizara ile, waziri wa fedha, alafu Ben Gvir akapewa waziri wa National Security, usalama wa taifa wa nchi, wizara nyeti kabisa kwa ajili ya ile kutengeneza hiyo alliance. Kwa hiyo lazima pia awaridhishe wale ili kuweza kujihakikishia yeye na chama cha Likud kuweza kupata kura pengine nyingi zaidi katika uchaguzi ujao ambao tayari Netanyahu kwa namna moja ama nyingine kuna vitu vinaweza vikaamua yeye asiendelee kuwepo madarakani, ikiwepo swala la Iran kwamba je, mpigana na Iran umefanikiwa malengo yako, Iran bado ana nguvu, likiwemo swala pia la GAZA, kwa sababu kuanzia from the get go, tukirudi kwenye shambulizi la Oktoba 7, nani ambaye tunatakiwa tumwangalie kama alikuwa na makosa ama alichangia kwenye tukirudi tukaanza kutafuta ambao walikuwa na makosa, lazima Netanyahu huwezi ukamkosa, kwa sababu yeye ndio aliyechangia Hamas kuwa na nguvu mpaka ilipofikia. Hiyo ilikuwa ni sera yake ya makusudi, Hamas iwe na nguvu tangu inaanza hiyo miaka mpaka wanaanza kupata nguvu, wanaenda kuitawala GAZA na sehemu nyingine. Kwa hiyo kubwa nadhani ambalo pia ndo tunaliongelea hapa leo ni hili la Netanyahu kumwekea ngumu Bwana Trump, mshirika wake na rafiki yake wa muda mrefu. Unajua kwamba Netanyahu na Trump wamekuwa na mahusiano ya muda mrefu sana, wamekuwa ni marafiki. Trump ndo rais pekee ambaye alinunua Netanyahu anachokisema kwamba Iran amekupwa kwamba Iran ni tishio, anatakiwa ashambuliwe. Trump ndo amemwendorse, Trump ndo amefanya mashambulizi ya Iran zaidi ya mara mbili hiyo. Tunafahamu mara ya kwanza kwenye Operation Midnight Hammer anaenda kushambulia. Tunaona mara ya pili pia wanaanzisha vita pamoja, Trump aliingia hivyo. Marais wengine wengi walikuwa wanakataa idea ya Netanyahu na wengine walikuwa wanampinga kabisa Netanyahu alipokuwa anaanzisha vita. Kwa hiyo hawa wamekuwa ni marafiki wa pamoja, lakini siku za hivi karibuni tumekuwa tunaona kwamba nyufa zinatokea kwenye uhusiano wao. Unakumbuka ripoti ya Axios ambao walisema kwamba Netanyahu alifokewa na Trump, lakini kuna muda Trump ilionekana kwamba pia yeye hana nguvu mbele ya Netanyahu na pengine kuingia kwenye hivi vita alishawishiwa na Netanyahu. Trump naye kuna muda amekuwa anaonyesha kwamba hapana, mimi ndio na maamuzi, sipangiwi na mtu yoyote. Unaona Trump alipotangaza kuhusiana na issue ya nchi ya Uturuki kwamba wataiuzia F-35, unaona kwamba tayari Netanyahu alipinga vikali kwa sababu ya mahusiano ambayo huwa yako baina ya nchi ya Ufaransa, nchi ya Israeli pamoja na nchi ya Uturuki. Kwa hiyo sasa unaweza ukapata picha kwamba hao ni watu ambao kuna vitu sasa hivi vimeanza kutokuwa kama haviendi sawa, kuna kama shoti ambayo imekuwa inatokea baina yao, lakini kubwa zaidi ni hili la bwana Netanyahu kumtolea nje bwana Trump, which is ilikuwa ni wazo jema kabisa kwamba Hamas wako tayari kushusha silaha. Board of Peace ama bodi ya peace, bodi ya amani ya Trump ikawa imekubali ama imekubali kuingilia hapo kupeleka wanajeshi, tukasikia paka Uganda na yenyewe itapeleka wanajeshi na mataifa mengine, paka wanajeshi wa Marekani. Kwa hiyo wanajeshi waliotakiwa kutoka ni wanajeshi wa Israeli watoke, wanajeshi wa Marekani immediately waingie na wanajeshi wa nchi nyingine. Na kwa bwana Trump hiyo ingekuwa ni legacy, kwa sababu wengi wameshindwa. Kumbuka Hamas hawa na vita vile ambavyo vilisimamishwa ni vita ambavyo Hamas hawakushindwa, bado wapo, bado wana silaha. Ndio maana Israel anataka iwashushe silaha kwa sababu bado wana silaha. Kwa hiyo sasa Trump solution yake pia ni nzuri. Hata Hamas wameona kwamba hatutoendelea hivi, sababu mwisho wa siku formula ya Israel ni tunasema ni disproportionate bombing, yani anapopiga yeye Haangalii Hamas, haangalii watoto, haangalii kina mama, haangalii raia, yeye anapiga tu. Atakuja atapiga jengo hilo, kulikopo kuna Hamas mmoja, kuna raia wengine 100, kwa hiyo atapiga yule mmoja na wengine 100 na 100, kwa hiyo jumla raia 101 wamekufa, sababu mule ndani kuna kiongozi fulani wa Hamas alikuwa anatakiwa. Israel haangalii hiyo. Kwa hiyo Hamas na wenyewe wanaona they have had enough, wameisha pata vya kutosha, yani inatosha sasa. Kwa kuna muda inabidi tu amue, bora yaishe. Wao wanaweza kashusha silaha pasina mahitaji yoyote, kwa sababu hawajataka fedha, hawajataka nini, wamesema tu Israel atoke arudi alipokuwepo mwanzo, which is kabla hata ya Oktoba 7 Israel hakuwa ameikalia Hamas, kwa hiyo hakuwa ameikalia Gaza, kwa hiyo wao wamekubali, lakini Israel atoke. Lakini sasa Netanyahu watakapotoka kuikalia Gaza, shida itaanzia hapo. Ndio maana wameongeza hilo takwa jingine kwamba itaulizwa kwamba wao wanataka ardhi ile. Kumbuka walishakuwa wanaikalia Gaza muda mrefu zaidi ya miaka 30, lakini Yitzhak Rabin miaka ya 90 akaja akauawa. Kwa nini alitaka amani? Lakini pia na nani aliyekuja kumfuatia, bwana Ariel Sharon, ambaye huyo mimi nakwambiaga alikuwa na misimamo kuliko hata Netanyahu. Yeye mwenyewe na misimamo yake akasema hapana, inabidi tuwe na amani. Yeye akamalizia akainitiate kuondoka mule Gaza, na mpaka ikabidi ajiondoe kwenye chama cha Likud, Yitzhak Rabin, lakini akapatwa na stroke ambayo mimi sielewagi hiyo stroke ilikuwaje. Alikaa kutokea wakati huo amejiondoa na mpango wake ule, na ilikuwa ashinde kama asingepata hiyo stroke na hicho chama chake kipya, akapata stroke ikashindikana hapo, ndo mpaka leo hii. Kwa hiyo hao wote ukaangalia walikuwa wanaona kwamba tuwe tuna amani, tuwe tuna makubaliano ya amani, lakini mwisho wa siku kiliwakuta hicho. Lakini bwana Netanyahu yeye amekuwa anaenda kwenye hii path ambayo anaona kwamba wanaweza wakashinda Hamas, which is si tunajua ni ngumu sana kuwadhibiti Hamas ama kuwapiga Hamas wote uwamalize kwa silaha, hata uwe na jeshi kubwa kiasi gani, ni ngumu kuwamaliza. Wapiganaji wanasema kuwa zaidi ya 30,000 au wanasema kuwa ni wapiganaji ambao wanaingia kwenye mahandaki yao huko chini, miji kabisa ambao wameitengeneza, ambayo kwa hii miaka yote. Kwa hiyo unaweza kuona bwana Netanyahu kumkatalia bwana Trump imekuwa ni hatua ambayo imeshtusha na inaendeleza katika ule mgogoro wao ambao ama katika ile nyufa ambayo tumeona imekuwa inajijenga siku za hivi karibuni. Mimi naomba niweke nukta hapo.
Haya, sawa basi tukuruhusu Bwana Ali uendelee na majukumu mengine au vipi?
Sawa sawa, mimi nashukuru sana.
Sawa sawa. Basi kuna hii update nyingine ambapo huyu ni Hussam Al-Astal, kamanda wa kundi lenye silaha linaloungwa mkono na Israel na linalopambana na Hamas kusini mwa ukanda wa Gaza, amesema Israel haipaswi kukubali kutekeleza hatua ya pili ya makubaliano kusitisha mapigano kwa sababu anaamini Hamas haitokubali kamwe kukabidhi silaha zake. Akizungumza na The Times of Israel, Al-Astal amesema ana mashaka makubwa kuhusu uwezekano wa makubaliano hayo kutekelezwa kikamilifu, akieleza kuwa silaha ndiyo msingi wa nguvu na ushawishi wa Hamas ndani ya Gaza. Sidhani kama makubaliano haya yatatekelezwa. Hamas haitokabidhi silaha ilizo nazo. Natumaini kutakuwa na makubaliano ya kusitisha mapigano, lakini bila Hamas, Hamas haitokubali hili, amesema Al-Astal. Ameongeza kuwa Hamas inafahamu kuwa kukabidhi silaha zake kutamaanisha kupoteza uwezo wake wa kuendelea kuishikilia mamlaka na ushawishi wake katika ukanda wa Gaza. Hamas inajua kwamba ikiwa itakabidhi silaha zake haitakuwa tena madarakani, amesema. Kundi la Al-Astal linaendesha shughuli zake katika eneo la Khan Yunis kusini mwa Gaza, likipokea msaada wa vifaa na kijeshi kutoka Israel. Katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, licha ya kuwepo kwa makubaliano kusitisha mapigano, kundi hilo limeendelea kukabiliana mara kwa mara na wapiganaji wa Hamas. Simana fahamu kwenye ule mchakato mwanzoni kabisa, bodi ya amani ilipotangaza, wewe ulisema kwamba ulikuwa na wasiwasi, lakini sasa hivi it's official, Netanyahu amekataa kwamba hautaki huo mpango. Sasa sijui hii itafikia wapi? Unadhani hii bodi ya Trump itapata matunda yoyote katika hili?
Hapana, kwa sababu mwisho wa siku Trump na mipango yake sio priority za serikali ya Netanyahu na Wazayuni. Kwa hiyo hawato, japokuwa ni rafiki yao, kafanya mambo mengi sana, lakini hawako tayari kucompromise mambo yao na mipango yao kwa sababu ya Trump. Na Ukiangalia kwamba serikali hiyo ni ya mseto, na every time Netanyahu alikuwa akifanya ceasefire, washirika wake walikuwa wanamsusia kina Ben Gvir, Smotrich na wengineo, kama nakumbuka walikuwa wanasusa kabisa. Kwa hiyo ni kwamba mrengo huo sio mrengo ambao wanautaka wao. Wao wanataka washambulie mpaka waichukue ile kivita iwe mali yao, end of story. Hiyo huo ndo mrengo wao. Kwa hiyo sioni kabisa hili likifanikiwa, na tangia mwanzo nimekuwa nikisema hivyo, there's nothing new. Yani kutakuwa kuna Trump kajiweka pale kibiashara, yani kashaona bonge ya fursa, kwa sababu ukiingia in reality Gaza ni kama Masaki au ule ukanda wa Oysterbay, ni prime location, ni sehemu ambayo ni premium kabisa, iko bichi kabisa, ina bichi nzuri kabisa, na kwenye ule ukanda wao, kwenye bahari yao ile, ndo kuna eneo la Levant ambalo lina gesi nyingi sana, lina nishati nyingi sana. Kwa hiyo Trump amejiposition pale kwa sababu hiyo, lakini pia makampuni mengi sana, Starlink, Oracle, Tesla, Microsoft na wengineo tayari, kama unakumbuka kwenye ile peace plan kulikuwa kuna mchoro kabisa umetokea jinsi kutavyokuwa kuji barabara ya nani. Unakumbuka kuna barabara mpaka barabara inaitwa barabara ya Trump, kama unaikumbuka ile. Kuna barabara ya MB
Okay. Kule wapi Gaza?
Gaza, kwenye ile peace proposal yao, kukumbuke kwamba kuna mchoro ulitoka, yes, mipango yake.
Yeah, mipango yake.
Kwa hiyo kuna barabara kabisa ya Trump pale. Kuna barabara ya MBZ, Mohammed bin Zayed wa UAE inaitwa MBZ. Kuna barabara nyingine ya MBS nakumbuka pale na wengineo. Tesla walikuwa wana eneo lao, Microsoft wana eneo lao, Oracle wana eneo lao. Mimi naikumbuka bado iko kichwani jinsi ule mpango ulivyokuwa. Maybe katika pitapita zako unaweza ukakutana na hiyo picha ukawekewa na SNS wakaicheki. Kwa hiyo yeye yuko pale kibiashara, amejiposition na mkwe wake ambayo mimi technically namuita ni handler wake, Kushner ndo mkuu, sijui niseme ndo katibu, sijui ndo waziri wa ujenzi au ndo sijui tusemeje, ndo huyo ambaye amepewa hiyo. So sioni ile hiyo inaweza ikaendelea, lakini sio kwa njia ambayo anaitaka Trump, kwa sababu Hamas wanajua wakiweka chini silaha that's the end of them. Na Israeli ametoa kipengele ambacho ni kigumu kwamba hatutojitoa mpaka mweke chini silaha, na wakiweka chini silaha wanajua that's the end of them. Kwa hiyo unless Hamas waseme bana, sisi tumeshachoka, pote la pote, tuna we give up, lakini hawatokuwa amani, kwa sababu hata wakitoa silaha zote wakaweka chini, wataanza kuindwa mmoja baada ya mmoja, they'll be executed mmoja baada ya mmoja. Kwa hiyo they know the situation. Sioni mpango wa peace plan ukifika kokote.
Sawa. Sasa tumalizie na hii hapa update ya kuhusu vita vya Iran ambapo Trump Jumapili aliashiria kuwa kwa sasa hataki kurejea katika mashambulizi makubwa ya kijeshi dhidi ya Iran, akisema Washington inapunguza kasi ya mvutano huku ikiendelea kuangalia kama shinikizo la kiuchumi linaweza kuilazimisha Tehran kubadili msimamo wake. Akizungumza katika mahojiano mafupi na Axios Jumapili, Trump alisema Marekani kwa sasa, alitumia neno ina low key mgogoro huo na kwamba mazungumzo na Iran yanaendelea kwa kiwango kidogo. Tunafanya mazungumzo kwa kiasi tu, tunaiangalia Iran ikiwa na mfumuko mkubwa wa bei na ukweli kwamba hawana fedha, alisema Trump, akidai kuwa hali ya uchumi wa Iran ni mbaya na serikali yake inakabiliwa na ugumu wa kifedha ikiwemo kulipa wanajeshi. Kauli hiyo ni mabadiliko makubwa ikilinganishwa na wiki iliyopita wakati Trump aliripotiwa kuwa karibu kuidhinisha kurejea kwa operesheni kubwa za kijeshi dhidi ya Iran kabla ya kushawishiwa kupunguza mvutano. Mvutano mkubwa sasa umejikita katika mlango bahari wa Hormuz. Marekani na Iran na Oman zilikuwa zimejadili makubaliano ya kusimamia usafiri wa meli katika njia hiyo, lakini kutangazwa kwake kumechelewa baada ya Tehran kuwasilisha masharti mapya. Kwa hiyo hapa Trump anachosema ni kwamba anawahurumia wa Iran, hali ni mbaya, wamewapiga sana, uchumi unaparaganyika. Kwa hiyo wakiendelea kuwapiga sana watawaumiza. Kwa hiyo ni bora watafute namna nyingine. Bwana Trump anasema hivyo Sma.
Unajua Trump ni mtu ambaye ana huruma sana, mstaarabu sana, muungwana sana, hapendi kuona watu wanateseka, hapendi kuona watoto wadogo wanauawa, hapendi kuona wanajeshi wanakosa hela kulipwa. Kwa hiyo kusema kweli anawajali sana na hata vitu ambavyo anavifanya ni kwa maslahi yao. Kwa hiyo inabidi Wairani watambue jinsi ambavyo President Trump anawajali. Yani hiyo ndo jinsi hali halisi. Na Irani pia wanaijali sana Marekani, hawataki waishiwe silaha, hawataki waingie gharama kubwa sana, hawataki kuonesha kwamba Marekani ameishiwa nguvu au Marekani hana uwezo wa kijeshi wa kufikia malengo yake kijeshi. Kwa hiyo wamekutana nchi mbili ambazo zote zina huruma. Nimependa sana huruma zao wote wa pande mbili.
Kwa hiyo umeamua kupiga sakazi mwanzo mwisho, ukielewa kabisa kwamba Bwana Trump anatafuta njia ya kujitoa kwenye hili swala na kila njia imegoma.
Unakumbuka alikuwa anasema we will take Iran back to nini ile Stone Age. Stone Age. Kwa hiyo nadhani tunafahamu kwamba wakubwa, yani yule mkuu wa jeshi kabisa Marekani kamwambia Trump, fanya juu chini uchomoke kwenye hivi vita, yani hivi
Hakuna chochote atakachoweza hapa.
hakuna chochote tutakachofikia kwenye upande wa kinani. Unajua hichi ndo kitu ambacho watu wanatakiwa waelewe kwamba itikadi aise, ni ngumu sana kuiua itikadi. Ndio maana pamoja na nguvu yote alionayo Israeli na IDF na udhaifu ambao au mapungufu ya kinguvu ambayo yanayo Gaza, mpaka sasa hivi hawajafikia malengo yao. Kwa sababu gani? The only thing ambacho kinawafanya Wagaza mpaka sasa hivi wana hang on kwamba bado wapo ni ile itikadi yao. Same thing kwa Iran. Hivi unajua wa Iran inafika kipindi wanapiga done watu ambao wana uwezo, wanaweka chakula nje, wanamwambia Muirani, mtu ambaye huna uwezo njoo chukua, utakuja kunilipa Mungu atakapokujalia uwezo wako utakaporudi. Inawezekana kweli kabisa kuna wanajeshi hawajalipwa nini, lakini haiwazuii wao kupigana. Kwa hiyo kuna itikadi ambayo it's very powerful. Hapa yenyewe ndani ya Irani kuna mtiti. First Port ya Pakistan ile ina report Iran has replaced Supreme National Security Council Secretary Mohamed Bagher Zolghadr with a veteran Revolutionary Guard Commander Mohsen Rezi.
Yeah, nimeiona hapa.
Imebidi, yes.
Nimeiona pia Al Jazeera hapa, yeah.
Kwa sababu gani? Jamaa kagoma akasema hakuna kufungua Strait of Hormuz. Yaani ndani ya Iran wenyewe kuna watu wamekunywa maji ya bendera, yani iwe itakavyokuwa, yani hakuna kuregeza. Yani inawezekana hata hizi ceasefire hawakubaliani nazo. Unakumbuka hapa juzi kati walikuwa wanazomewa nani huyu viongozi hao wawili, negotiator wa Iran na rais wao yule, walikuwa wanazoewa na mitaani kwamba nyinyi mna mbwela mbwela.
Abbas Araghchi.
Araghchi mtaani wenyewe raia wanaambia nyinyi acheni kumbwela mbwela, kazeni, msikubali, sio mkiambiwa ceasefire ceasefire nini, kazeni umo umo. Kwa hiyo kuna watu wana msimamo mkali, kwa hiyo imebidi wamreplace kwa sababu jamaa kasema hamna, hakuna kuachia nani Strait of Hormuz.
Na huyu mzee ni noma huyu Rezaei huyu.
Kwa hiyo unakuja kuona sasa
Huyu ana misimamo balaa huyu.
bro, yani ndio hicho huwa tunaongea sometimes. Unamwona yule Putin yule ambaye watu wanamuona labda ni mpole, kunaweza kukaa kuna vyuma huko, iwapo Mungu akimchukua sasa hivi watu watajuta, wataanza kusema kumbe bora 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 yule Putin. Kwa hiyo ndo hivi yani, humu hao ambao wanawaona tunawaona hawa huenda wakawa wapole, kuna wamba huko ni wale tunaita extremist wale. Afe kipa afe beki, mguu wa shingo mguu wa goti.
Msimamo ule ule.
Kwa hiyo ndo hivyo, hebu fikiria, huyu ni Supreme National Security Council Secretary Mohamed Zolghadr, sio mtu mdogo kabisa yani. Kwa hiyo Hiyo ndo situation ambayo iko pale. Huwezi ukawapiga, huwezi ukawadefeat watu kwa mabomu, na tushasema target zote za muhimu ambazo zinaweza kuwa targeted juu ya ardhi, Marekani kashazipiga zote. Ndio maana sasa hivi Marekani anatishia tutapiga energy infrastructure, miundombinu ya umeme, miundombinu ya maji. Kwa sababu gani? Vitu vyote vya muhimu ambavyo walikuwa wana uwezo wa kuvishambulia washavimaliza, na Irani alikuwa ameshajiandaa, vingi kavipeleka chini ya ardhi, viko chini ya maandaki. Kwa hiyo Marekani hawezi akavifikia. The only way ni ground invasion, kwamba washuke ardhini, wapenye, waingie kwenye hayo maandaki, waende wakafanya wanachokifanya. Sasa ukitaka kujua ni rahisi au ni ngumu kiasi gani, angalia na IDF yale maandaki ya GAZA, kasehemu kadogo ambako pana urefu wa kilomita 2.5, mpaka leo wameshindwa kupenya kule na kudismantle ile network ya zile tunnels. Je, kwa Irani huku ambao ni bonge la nchi? Kwa hiyo military commanders wa Marekani, war planners ambao wanafanya maamuzi rationally, washamwambia Trump, huku hatutoboi, yani fanya juu chini, chomoka huku, yani fanya utakavyofanya, chomoka huku. Ndio maana ghafla Trump amekuwa na huruma sana, mstaarabu, naunga sana mkono, yani wote wawili wawe na huruma hiyo.
Au si? Sawa sawa.
Yes.
Basi nadhani tuishie hapo kwa leo, lakini tunaamini kwa sababu vitu vinatokea faster, bila shaka mpaka tunafika Jumanne kutakuwa na vitu vingine vipya tutakavyoendelea navyo. Sma, asante bwana, nikuache uendelee na majukumu mengine hapo kaka.
Shukran sana. Kesho nitajitahidi sana niwepo, nitabeba vifaa vyangu, niwepo online, lakini kama itatokea ratiba ambayo sipo, kesho naenda tena Zanzibar. Kwa hiyo ikitokea kwamba nipo nani, lakini nitajitahidi kama nilivyoenda Tanga nilibeba tablet ile.
Ah, okay. Yeah, ulikuwa full.
Kwa hiyo yes, this time nitahakikisha kwamba hatukosi. Maana najua hii wiki itakuwa ya moto, kutoka kuna vitu vingi sana huku vinakuja.
Vibaya mno, vibaya mno. Kwa hiyo input yako ni muhimu sana tuwe nayo. Basi jioni njema kaka.
Poa poa brother, pamoja.
Asante pia mwana SnS ambayo tumekuwa pamoja kwenye GPS ya leo. Mimi naitwa Frederick Bundala. Henry alikuwa na udhuru leo, mambo binafsi kifamilia. Masubi ameondoka mapema, kwa hiyo tumemaliza hapa na Sma hadi Jumanne tena. Mimi naitwa Frederick Bundala, nikutakie siku njema, kwa heri.